Hey, inakuwaje kiongozi?
MC, MC Blaze, MC Blaze.
Vipi bana? Nilikuingiza mjini ukatoa ngoma, ukatrendisha, ukaingia chini ya maji.
Uliniingiza mjini. Ah,
Ulimwengu inajua, hata unajua ndugu yangu.
wewe na Cassypool nimewafunza town, mumeenda Nairobi, mumeanza kusumbuana.
Ah, dogo nimekuuza, dogo, dogo nimekuuza kama
Nashangaa hawa vijana wangu shida yao ni nini?
dogo, nisikize, kama kuna mtu amekuuza hii Kenya, eh?
Eh, nashukuru, nashukuru, nashukuru ndugu yangu.
Ni mimi. Kama kuna mtu amekuuza, hata kama nyota yako imezima, lakini bado
Nashukuru, nashukuru. Ah, nyota hata haijawahi na haitawahi.
kuna historia ya baba Raila Amolo Odinga.
Wewe unaonaje? Baba, baba amejaribu vitu mingi sana.
Mm.
Na sasa hii mimi kama
Mm-hmm. Zeze Kunta Kinte.
Zeze. Mm.
Mm.
Yaani namuonea uoga.
Mm-hmm.
Ushaionea mtu uoga?
Mm-hmm.
Yaani unamuogopea, unaona itaweza ama haitaweza.
Mm-hmm. Ndugu yangu, kama kuna mtu ufai kumwonea uoga ni mzee Raila Amolo Odinga.
Eh.
Kama kuna profesa PhD, HOD, USB,
Eh. HTC.
UDA, ODM,
Eh. Eh.
wa siasa, daktari ni Raila Amolo Odinga.
Bro, hii nayo. Wacha tu tuseme Raila atafutwa machozi na hizi manini amepatiwa na Ruto.
Nani?
Hizi manini amepatiwa ma ministry sijui nini. Lakini ule jamaa wa Djibouti.
Boss, nisikize kitu moja.
Noma. Mm.
Unajua mzee
Mm.
huyu jamaa wa Djibouti kwanza ni mtoto sana kwa mzee. Alafu ile experience yenye mzee ako nayo
Mm. Mm.
hii dunia, wachana na Afrika, hii dunia ni kubwa sana.
Mm. Eh.
Raila Amolo Odinga ni tsunami. Raila Amolo Odinga ni gharika.
Mm. Enigma.
Raila Amolo Odinga ni enigma. Umenipata? Atapiga tu mahesabu. Ndugu yangu sikiza, huyu jamaa alikuja akatafutwa na mzee kutoka Nigeria, Obasanjo.
Eh. Obasanjo. Eh.
Unasikia?
Eh.
Ukiangalia umri wa Obasanjo, ndiye akuja atoke Nigeria apande ndege all those hours, akuje Kenya aongelesha mzee, aambie mzee simama hii kiti. Unajua Obasanjo ni mtu ako na wisdom.
Unajua issue ni hii. Raila ako na experience sawa na anajulikana. Obasanjo ni best ya Raila na anajua Raila ako qualified. But sasa hii kitu si is not all about qualify. Pia kuna kitu inaitwa lobbying. Unaona Afrika nchi mingi sana ni za Waislamu. Ule mzee wa Djibouti ameshika hiyo Islamic belt yote. Sawa?
Hiyo ni theory, endelea.
Sio theory, ni fact. Unakumbuka hata ile time ingine ule Amina alikuwa anataka kukua something huko AU. Alishindwa tu na mtu wa Djibouti. Sababu hawa jamaa wako na kakiliki kao.
Lakini sasa sikiza ndugu yangu.
Unasikia? Sasa hii vote inasema aje? Djibouti 40, sijui 48, Raila anachezea ma 32 33.
Ndugu yangu tulia. Hizo ni propaganda.
Propaganda na ni fact.
Commissioner wa AU ni Daktari William Samoei Ruto.
Eh, eh.
Ruto ndio Chebukati wa AU.
Acha nikwambie mambo ya Ruto.
Na ngoja, Ruto mwenyewe ni mkarabati.
Ngoja nikwambie mambo ya Ruto.
William ni mkarabati.
Mambo ya Ruto ilianguka wakati Gen Z walikuja wakaleta fujo Kenya.
Ah, boss.
Ndio wale watu wengine wote wakaamua, kumbe huyu jamaa tunamtambua, lakini kwa watu hawamtambui.
Current. Sikiza kitu moja. Currently tukiongea.
Unakumbuka Ruto alikuwa rafiki ya president wa US. Sasa hii wanaonana macho kwa macho.
Kwa sababu US wako election. US wako campaign.
Hapana, Gen Z iliharibu maneno, walikuja wakagundua jamaa kumbe ako na mdomo tamu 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 vile alikuwa anasema.
Unajua dogo, wacha nikwambie kitu moja. Saa hizi tuko kwa serikali.
Eh,
Na mimi sitaki nikudanganye, unasikia?
eh,
Unaona vile tuliingia kwa serikali, ilibidi ndugu yetu Cassypool abadilishe hata dini kwa sababu alikosa, na sikiza, alikosa content.
eh. Cassypool hata mmemchanganya huyo jamaa hata. Eh.
Kwa sababu sasa official chawa wa serikali ndio mimi, chawa wa rais. Unasikia?
Wewe tena si jirani.
Tuko na broad based government.
Eh.
Tuko kwa gava. Sisi Nyanza,
So broad government itafikishaje Raila AU?
ndugu yangu tulia, mambo ya Raila ataenda Nigeria, atoke Nigeria akuje Tanzania, azungukwe na babu kidogo. Brr, brr, brr. Akifika pale kwa podium ya AU anasema tu, haya, wanapiga tu kura. You know?
Lakini unajua AU hakuna rally, hakuna hizi rally tunawekaga. Rero rero ni rero, hiyo hakuna.
Bro, sikiza.
Pale unakaa na wasomi hivi unawaambia kitu.
Tuko na kadi ngapi? Tuko na kadi mbili.
Na risasi ni
Risasi iliisha. Tuko na kadi mbili. Risasi yetu saizi ni Daktari William Samoei Ruto.
eh
Tuko na kadi mbili. Kadi ya AU ikifail, baba anarudi Kenya.
eh Anasimama.
Tulia. Si mimi ndio nakupanga.
Ehe.
Mzee akirudi Kenya, tunarudi referendum.
Ah.
Umenipata? Position ya prime minister inapatiwa nguvu sasa. Rais anakuwa ceremonial. So Ruto yes.
Baba anakuwa prime minister.
Ruto Ma DVD sasa, ma DVD mtu mwenye hata kwao kwake kwenyewe hana watu.
Ma DVD anaenda wapi?
Hapo tuna bibi yake na watoto.
Unajua nimesikia rumors. Nimesikia rumors nani? Ile post ya Kindiki. Wanataka kupatia mtu ya ODM.
Junet Mohamed.
Junet nasikia oh hey, Junet.
Junet Mohamed.
Alafu kuna ule mwingine tena wanataka kutoa tena Weta. Yaani Weta apigwe na bibi tena mkuje Ah.
Apigwe na serikali. Alafu kuna huyu jamaa, unajua mimi huwa na advice Cassypool. Na advice saizi ameenda Maka. Jamaa juzi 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 hapa amekuwa Tanzania. Yaani amechanganyikiwa. Alikutana na ule kijana mpumbavu, ule chokora wa sijui ni Dodoma ama ni wapi. Godlove. Godlove Wapi?
Godlove akwagi Mkenya.
Godlove akamdanganya, akamchanganya, akamchanganya. Kumchanganya hivi, Cassypool amerudi, nyota yake imezima. So kidogo kidogo hivi jamaa sasa ameingia kwa Uislamu. Ameanza kufuata matakwa ya Waarabu. Amechangiwa changiwa na wafanyabiashara.
Na pia Moshi wana hawa pia walisilimu. Mbona watu wanasilimu?
Unajua
Kuna nini huko?
Waislamu ni watu wakarimu.
Oh.
Waislamu wanapeana chakula ya bure. Unasikia? Waislamu wanapeana misaada. Wakristu, pastor ananunua Range Rover, pastor ananunua Range Rover, pastor ajenge mansion.
Ndio wanaomba.
Lakini Waislamu wakati wa Idi, wakati wa nini, wakati wa Ramadhani wanapeana chakula bure, pilau zinapikwa msikiti, watu wanakuja wanakula, sijui kama umeelewa. So Cassypool na njaa yake ameenda pale kwa Waislamu ndio apatiwe misaada za bure. Sasa hizi Cassypool
Lakini ndio uende Maka, unajua lazima ukuwe Muislamu original.
Sasa Cassypool hata Kiarabu hajui. Cassypool amesoma madras wapi? Cassypool amesoma madras wapi? Cassypool ameingia Uislamu.
Na unajua pia mlipoteza KRG.
No, ngoja ngoja kwanza nikupee uhondo ya Cassypool. Cassypool ameingia Uislamu wiki 2. Wiki ya tatu ako Maka. Umenipata? Maka inataka ule Muislamu amekaa kwa Uislamu miaka yake yote. Ule Muislamu ambaye anajua dini. Ule Muislamu ambaye ana dhambi.
Aya, alafu unajua Cassypool tayari amekomaa.
Umenipata?
So akili yake inashika vitu haraka.
Sasa huko ameenda ataongea, anajua Kiarabu. Cassypool kama kizungu,
Huku anaenda kuongea na Mungu wake.
kama kizungu ilimshinda ataongea Kiarabu aje? Ataomba aje maji kwa hoteli? Wewe hata angalia video zake ambazo ako Arabuni. Kuna video hata moja Cassypool anaongea kizungu. Ule ni jamaa alafu ana
Wewe unaona ameenda kufanya nini?
Cassypool maisha ilimshinda. Na mimi nilisema kwamba Cassypool kitu ya kwanza arudi asome. Sio kama umeelewa.
Hajasoma?
Unanipata ile sutulie ni kwa wacha nikupe uondo bwana.
Cassypool amefika university wewe.
Hizi sasa ndio za boss, hizi ndio za ndani.
Cassypool amesoma mpaka
Sikiza. Ile wakati alikuja kukushika kwa lodge yako. Si mimi nilisema Cassypool hana makaratasi. Ukweli uongo?
Ulisema.
Na mimi mwenyewe nikasema Cassypool sio chawa wa rais. Mbona hata serikali kumpatia cheo? Serikali serikali hapana boss.
Lakini unajua hii serikali imeruka watu hata Omanga hakupatiwa cheo, hata Bishop Margaret hakupatiwa cheo.
Serikali iweze patia Cassypool cheo, aimpe kazi na hajasoma bro, atafanya kazi gani?
Kama wamepatia nani Karen Nyamu.
Amesoma. Huwezi compare elimu ya Nyamu na Cassypool.
Lakini tabia tabia
Unasikia? Ndugu yangu bwana, tunaangalia elimu. Tunaangalia wapi? Elimu. Umenipata? Mimi saizi mimi ni chawa wa rais. Nipatie miezi 2 3 mwaka, utaona niko ndani ya gava. Mimi ndio nitakuwa state controller.
Lakini unajua Cassypool labda ni more expensive.
Boss.
Labda hawajafika bei yake.
Saizi
Ona karibu atuue sababu tu ya 200,000.
Unajua ile kitu nilikuwa nakwambia dogo. Kitu ya kwanza Cassypool alijifanya kuwa chawa. Sasa ameona hata hiyo chawa imlipi. Unasikia? Hakuna ofisi inaweza mwandika kazi. Umenipata? Ndiye akaamua kuwa Muislamu apate sympathy na tu misaada. Umenipata? So juzi after amekuwa Muislamu ameenda akabembeleza hawa wafanyabiashara Isili au Horia haye, wakamchanga changia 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 wakampeleka. So amewadanganya nenda Maka kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ndio biashara zenu ziendelee. Siko umeelewa?
Yaani yeye ni influencer, si anauza dini.
Boss. Mwenye
Ah, ngoja nikuulize kitu moja. Mbona upendi Cassypool ufanyaga
si eti simpendi. Cassypool ni ndugu yangu na mimi muadvise off the camera si uongea na muadvise, umenielewa? Lakini nguruwe ni nguruwe. Sijui kama umenipata. Nguruwe ni mchafu nini, umenielewa? Hata uoshe kaniki namna gani haiwezi ng'ara. So Cassypool, shida ya Cassypool ni moja. Kuna gumbaru. Ile Cassypool arudi gumbaru. Akae chini afunzwe. Umenipata? Aende polepole, a graduate baby step. Hata mzee Jalango alisema aliandikwa kazi Kiss na certificate ya form 4. Ukweli uongo? Story ya Jalango tunajua, na Jalango akarudi shule polepole polepole polepole.
Na akasoma.
Saizi ni MP.
Hata Mike Sonko alirudi shule akasoma.
Unaona uzuri ya Mike Sonko?
Hata Joe anasoma, unajua.
Au ni watu wenye walijitambua, au ni watu walijitambua walipata D, wengine hawakusoma, wakarudi juu.
Sultan.
So Cassypool hajajikubali. Ile siku Cassypool atajikubali kwamba hajasoma, au Arabu wenye hii pesa yenye anawezi kwenda Maka, unasikia, arudi shule asome. Anaweza kusoma tu private akifanya mbwembwe za kesho utasikia yeye ni ambassador, lakini atapewaje ambassador na sahii ako Uarabuni, hata kizungu hawezi ongea, anaongea tu Kiswahili. Waarabu hawamuelewi huko, Waarabu watamwambia za ndani, sijui kama umenipata. Unaona ile Kiarabu Cassypool anajua tu ni inshallah, mashallah, alhamdulillah, hiyo ndio vitu anajua. Vitu vya kawaida ya kuomba maji.
Dem wa Facebook aliulizwa kuhusu akasema hakujui. Na ulikuwa unampiga unasema sijui Obina anamtumia, akasema yeye hajui huyo mtu.
Demo
Alisema wewe ni idler.
size yako wapi?
Si hapo ndani ya ile gari yake alinunuliwa.
Boss, ile ni box bwana. Ile ni gari ya demo Facebook, ndio mfanyikazi wangu anaenda naye sokoni.
Eh?
Sijui kama umenipata. Obina, unajua ile hesabu ilikuwa hivi. Obina aliona huyu msichana ako na nyota. Umenipata? Na Obina unajua kuna mambo zake zilikuwa kwa nyuma nyuma. Umenipata? Akakuja akajiosha kwa demo Facebook. Juu demo Facebook alikuwa guru wa online. Sijui kama umenielewa.
Kabla
Kabla Obina. Unasikia?
alikuwa kwa TikTok.
Tulia. Alikuwa mkubwa mpenzi wa Facebook, ndio maana anaitwa demo Facebook. Alikuwa mpenzi wa online. Obina akitoka Kiss 100 hakuwa na followers. Sijui kama umenielewa. So boss, ile connection Obina na Lion ni connection ya demo Facebook online na business wise connection ya Jalango. Hizi ni za ndani, nyinyi hamuelewi. Sijui kama umenipata. So
Sasa Obina ni brand. Mbona wewe ni hater?
brand gani bwana?
Mbona unakuwa hater?
Bro, listen.
Obina ni brand. Unajua Obina hadi anaimba.
Ule mtu amekuwa kimentor.
Unajua Obina anaimba.
Mimi nasema za ndani. Ule mtu amekuwa kimentor. Obina ni mzee baba Jalango.
Jalango.
Why?
Jamaa poa sana.
Yes, why? Jalango alikuwa Kiss 100, ukweli uongo? Confirm.
Ni kweli, ni kweli.
Baada ya Jalango kutoka Kiss 100, nani aliingia position yake?
Obina.
Obina. Sijui kama umenielewa.
Lakini hakukaa sana.
Tulia. Sasa atakaa aje na yeye anavaa kiatu ya mtu? Hiyo kiatu ilikuwa inamfinya, angebeba brand ya Jalango. Sijui kama umenielewa. Wakati Obina alitoka pale, aya, ile achievement Obina alifanya Kiss, ile mshahara alipewa siku mbili tatu akanunua Range Rover.
Range Rover amenunua na show.
Atulia bwana.
Amenunua na show yake.
Relax, usho gani?
Obina show hii ya Samaki Square.
Hapana, no. Fuatilia, fuatilia vizuri bwana.
Obina amenunua Range Rover juzi.
Mshahara ya Kiss bwana, sikiza. Bana, sikiza, Jalango akiwa Kiss alikuwa analipwa milioni 2. Umenipata? Na Jalango wakati alikuwa na resign, unajua Jalango hakufutwa kazi. Wakati alikuwa na resign, akaambiwa tutafutie mtu mwenye atakureplace.
Akasuggest Obina.
Unasikia? Juu alikuwa na mentor Obina, akasuggest nani? Obina.
Lakini walifanya interview.
Tulia.
Unajua hata nani alienda hiyo interview?
Nani?
Obina, huu nani Oga, huu Oga mwingine anatoka nani mwenye anaongea Kinigeria huyu mwingine. Ako TV47 siku hizi.
Nani? Ofweneke.
Ofweneke pia alienda, alafu Obina akampiga chini.
Boss, listen. Nimekwambia Jalango was mentoring Obina.
So alirig.
And Jalango is still, and Jalango is alipewa through pass.
Unasema Obina alipatiwa through pass. Waliharamia Ofweneke.
Aya, licha kwamba Obina alitoka Kiss, alirudi kufanya kazi gani? Alirudi kufanya whatever Obina is doing right now, Jalango was doing on Jalango TV.
Kweli uongo, ndugu yangu?
Kweli.
Eh,
Ba Jalango yake kwa kubwa kama ya Obina.
Tulia ndugu yangu, relax.
Unakumbuka Jalango alikuwa tu ana advertise nini? Tomato sauce peke yake. Na sanitizer.
Na sanitizer. Boss, listen.
Lakini Obina sasa
Boss, listen. Jalango used that opportunity, that avenue kuingia kwa siasa. Target ya Jalango ilikuwa aoje wanasiasa wampatie link. Umenipata? And he got that. Na vile Jalango alitoka kwa game entertainment, alikaa chini akajiuliza, umenipata? Ni nani anaweza ni replace kwa sababu bado ako na clients. Siko umeelewa? Na kwa sababu ako na kijana, ako na umbwa yake ambaye anaitwa Obina. Unasikia? Na unajua Obina alikuwa anabweka bweka wo, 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 pale Kiss. Ile mileage, ile audience yenye Jalango alikuwa anabeba, Obina angeweza kubeba. Zile vitu Obina alikuwa anafanya Kiss, ilikuwa tu ni kudance na ule mama ule alikuwa anaitwa nani? Mwenye alikuwa anahost naye show.
Kamene.
Kamene.
Kamene alitoka, nani akaingia? Kamene alitoka, huyu
Umenipata? Zile vitu alikuwa anafanya si ni kudance tu kwa show. Umenipata?
Kwa box.
Yes. So Obina ange blend na Kwamboka. Kwamboka alikuwa powerful than Obina. Obina ikabidi akulishwe kalamu. Wakaambia Obina, tulia ndugu yangu.
Obina alijitoa hapo.
Siko umenielewa. Unaona mtu kama Maina Kageni. Do you know why Maina Kageni ako classic mpaka sasa?
Kwa nini?
Ile show ya Maina Kageni, advert zinaweza kuja kama one morning breakfast karibu 100 million. Maina sahi yes, sijui kama umenipata.
Maina na hapo na mafans wanawake.
Hiyo vibe Obina angepeleka huko.
Lakini sasa
Saizi ndio Obina amerudi shule.
Lakini tunaona show yake inafanya poa.
Boss, show yake inafanya poa. Who is behind?
Wewe mbona una hate kila mtu? Shida yako ni nini?
Jalango, sikiza, Jalango, mheshimiwa Jalango ndiye yako behind show ya Obina.
So pesa ni ya Jalango.
Yes. Jalango one Sutulie ndugu yangu.
Na si Jalango TV bado iko.
Tulia, ile kitu nakwambia. Jalango ako na connection clients. Are you getting it? Ako na client tel kubwa. Jalango ni mtu anajua kuongea kizungu.
Hata Obina anajua kizungu.
Sikiza kwanza, kizungu ya Jalango huwezi compare na Obina. Unasikia? Nimekwambia Jalango alikuwa anatafuta mtu mwenye anaweza kuvaa viatu yake. Umenipata? Lakini sasa juu alikuwa na mentor Obina, Obina angeenda Jalango TV because Jalango TV ni brand ya Jalango. Sijui kama umeelewa. So hizi au ma clients manini, ukitaka kujua ni ukweli. Obina alianza miezi 2 na ameanza kufanya tour zingi. Mtoto hawezi zaliwa hivi naanza kula mfupa.
But Obina, unajua Obina amekuwa kwa industry for how long?
Bone marrow itamnyonga. Haina shida.
Tangu Churchill Show.
Utakuwa kwa industry but hauna strategy. Ndio maana wasanii wengi wanakufa Kenya.
Unajua wasanii pia ni wanadamu.
Now, no, ngoja, ngoja, ngoja.
Wanadamu wote hukufa. Msanii mmoja akikufa si wote wamekufa.
Ngoja, nataka nikupatie mtu mwingine. Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu alikuwa na act na Jalango. Huyu mkosti huyu.
Jela Otos.
Otos. Otos has been riding on Jalango star.
But Otos anafanya poa.
Anafanya poa ndio, lakini boss, nyota pale ni Jalango. Jalango ndio mnara.
Na Mwakideu.
Tulia ndugu yangu, relax. Nyota pale ni Jalango. Tulia. Jalango alikuwa Reggae Maisha. Ukweli uongo? Alipotoka nani aliingia? Otos.
Otos.
Siko umenipata? Jalango akienda milele. Alipotoka nani aliingia? Otos.
Unajua kwa nini Otos anaingia hapo? Kwa sababu si Jalango ako na talent. Akitoka wanatafuta nani ako na talent kama huyu. So hawezi chukua mtu ana talent. Ukiona wamechukua Otos,
Dogo.
angalia sasa kama kwa Churchill. Enda kwa YouTube angalie page za Churchill Show. Gani ziko na views mingi za Otos.
Za Otos.
Sasa unasema aje ati na ride kwa Jalango na watu wanamtambua.
Listen ndugu yangu. Ile kitu ya kwanza ni moja. Otos angekuwa mnoma kuliko Jalango. Jalango angekuwa Kiss 100, Otos ako classic. Hiyo ndio unaopima uzito wa mtu. Unanipata? Lakini ile maisha Otos amekuwa akiishi, wewe viatu zako zikikushinda unanipatia navaa. Sijui umenielewa? Yaani umenunua viatu inakuanga kwamba City Jalango na Otos wako station moja at the same time. Ni Jalango akitoka hapa, Otos anaingia.
Anaingia.
Are you getting it?
Kwa sababu anaenda kumbembeleza kuja tu ametoka.
Haya. To ndugu yangu bwana. Ndugu, relax bwana. Nyota pale ni Jalango. Eh? J Baba, Heavy J. Eh?
Eh.
So ile kitu mimi naweza omba, but pia mgala muue, lakini at least
Lakini Jalango ni mtu poa. Unajua tulikuwa hadi naye kwa matanga ya anti yangu
Ah, by the way, before that, wewe na Mr.
Mr. Sid, mama ya Mr. Sid.
Seed mko related?
Yeah, we are family.
Kwa hivyo Mr. Seed aliua nyota yako.
Mimi unajua nilianza kuimba baada ya Mr. Seed.
Mr. Seed, ulienda na nyota ya baba mdogo. Tafadhali Mr. Seed. Toka kwa huyo mganga, ndugu yangu.
Mr. Seed anafanya poa.
Anafanya poa, lakini wewe unamwandikia mziki.
Ni sawa.
Hmm?
Sasa kama namwandikia shida iko wapi?
Unamwandikia mziki alafu nataka kuongelesha Mr. Seed. Shida ya Mr. Seed ni moja.
Wewe uko na shida ya kila mtu.
Mimi nakuanga msema kweli na mimi nanyoroshanga industry. Sikiza dogo. Ile makosa Mr. Seed alifanya. And right now tuko na gap kwa gospel industry.
Mr. Seed si pastor.
No, sikiza, nisikize ndugu yangu. Nisikize. Tuko na gap kwa gospel industry.
Hakuna gap bwana. Kwani Sarah K bado haimbi gospel?
Boss, hizo ni kwaya, tulia. Kuna tafuta ya kwaya na kuna tafuta ya industry. No, sikiza, kuna tafuta oh, alitoa ngoma moja mpya lini?
Masika haimbi bado gospel. Good luck anaimba.
Watu Good Luck ni Mkenya. Ngoja, Good Luck, Good Luck ni Mkenya.
Guardian si Mkenya. Guardian si Mkenya.
Ha?
Guardian si Mkenya.
Guardian ni basi. Guardian anafanya cover za wimbo.
Nimekwambia hakuna, wewe hakuna mtu unapenda. Wewe ndio wale watu hata Jesus angekuwa ungemsulubisha.
Sikiza nani, sikiza, by the way, I want to put a very serious topic point hapa. Mr. Seed ile so tulie boss, mimi naongelea Mr.
Si Mr. Seed, sema gospel artist.
Seed individual and I have my own facts.
We, kwani Mr. Seed alikukulia nini?
So nyamaza sasa niongee, utanipea time mama.
Sawa, pole. Sema, ambia Mr. Seed.
Wakati Mr. Seed alitoka kwa gospel akaanza kuimba dawa ya baridi, Mungu alikampiga kiboko akapata ajali.
Ehe. Kwani hiyo ajali alikuwa peke yake kwa hiyo gari?
So sikize hiyo Mr.
Alikuwa peke yake kwa hiyo gari.
Seed, Mr.
Unajua hiyo ajali iliua mtu.
Seed ni kama, susikize kwanza, Mr.
Unajua ajali iliua mtu.
Seed ni kama Sauli.
Nakuuliza, unajua ajali ilikuwa
Tulia, Mr. Seed ni kama Sauli. Umenipata? Sauli alinyoroshwa na Mungu akienda Damascus, akakuwa kipofu. So ilikuwa warning Mungu alikuwa anapatia Mr. Seed kwamba rudi kwangu. Siko umenipata?
Uko na ujinga bro.
Na ghadhabu ambayo Mr. Seed amepata sasa hivi, despite ako kwa secular, ngoma zake ziendi.
Ah, ngoma zinaenda.
Hakuna.
Kwani usikii juzi demu ex wangu anadate mtu feki mtu sura ama inakugusa hiyo wimbo?
Iko na views ngapi?
Ama wewe ndio ex wa mtu?
Iko na views ngapi?
Sijui, lakini siko mtaani, siko kwa street.
Ile ngoma ya Mr. Seed
Unaijua ama hujui? Hiyo ndio kitu ya bro, unajua hiyo wimbo?
ngoma ya
Ex wangu anadate mtu fake.
ajui. You see?
Ah, wewe ni fan wa huyu.
Patiwa soda kwa bili yangu. So sikiza, nyota ya Mr. Seed ilikuwa inang'ara wakati alikuwa kwa Injili. Dogo, acha nikwambie, mbele ya Mwenyezi Mungu, watu wanatoka secular kama sasa hivi, size 8, wanaenda gospel na wanafanya vizuri. Hakuna siku utamkana Mungu, utatoka kwa Mungu, umenipata, ukuje kwa secular na ufanye vizuri. Siko umenielewa? Ule mtu mwenye anang'arisha nyota ni Mwenyezi Mungu. Hao watu ambao wako kwa secular, ndugu yangu, watu wanalala kwa majeneza, watu ni washirikina huku nje.
Mbona unaongelea Nyashinski hivyo vibaya?
Unasikia? Hmm?
Mbona unaongelea Nyashinski vibaya hivyo?
Alitoa ngoma ya mwisho lini?
Si unasema watu wa secular washiriki.
Ni washirikina, wako na roho mbaya, wanafanya. Angalia mtu kama Timidat. Hmm? Timidat, unaona vitu Timidat anafanya kwa stage, mara anapigana, amaza zile tabia za TID kitambo. TID akiwa star anapigana kwa event, sijui ana strip naked kwa event.
Lakini si wote, huyo ni na wengine wenye wako sawa.
Nani
Nameless yako sawa na bibi yake wametulia.
boss?
Eh?
Do you know Nameless ni engineer?
Khaligraph yako sawa, unaona amejenga nyumba hadi mnafikiria ni mall.
Khaligraph ana advertise tu nyumba, atoi ngoma.
Hiyo nyumba amejenga na mate, si ni pesa?
Khaligraph, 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 sikiza, usisahau channel ambayo ilikupatia pesa ya kujenga nyumba.
Si ni pesa ya muziki.
Wacha kuabudu nyumba, sio kama umeelewa. Rudi studio tutolee ngoma.
Rose Muhando mlimroga sahi.
Ah, no, tunaongelea Wakenya, wachana Watanzania kwanza ni wapumbavu.
Ndio, Rose Muhando ni Mkenya.
Nani amekudanganya?
Ni Mkenya.
Ah.
Unajua unaweza kuwa Mkenya by birth, by choice, by marriage.
So Rose Muhando ni Kenyan by choice. Unasikia, eh?
Sisi tukiongelea Kenyan music tunaongelea watu walizaliwa Kenya kama wewe.
Wazaliwa. Okay.
Au wale ni foreigners. Mwarabu akikuja hapa afungue biashara, hiyo biashara si ya Mkenya, ni Mwarabu.
Ni sawa, lakini unajua kuna Waarabu wa Kenya na wa huko.
Unajua
So huwezi angalia tu mtu hivi ati sababu anaongea design fulani ufikirie si Mkenya. Anyway, sawa, Mr. Seed amesikia ujumbe wako.
mimi naweka nanyorosha wasanii, nawaweka sawa. Nanyorosha wasanii na huyu manager wa Mr. Seed, boss Jere, anaitwa Jeremia Manani, huyo kijana wa Kitale.
Anaitwa Jere. Jere alisema wewe kazi yako Eldoret ni kwenda Ruba kuomba nani ya kulipia rent.
Jere. Jere boss, nisikize, hata lunch umekula mimi ndo nalipa, tulia.
Nebo.
Mimi ni investor bwana.
Si labda tumekula pesa ya Nebo.
Toka hapa bwana. Jere, you are misadvising Mr. Seed. You are unaona kama sahii ndugu yangu, acha nikwambie.
Aje.
Mungu wetu akuli mtu haramu. Unasikia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ilahi mwenyewe mwenye kuinamisha neema ndogo ndogo na kubwa kubwa, akuli mtu haramu. Ukistick kwa Mwenyezi Mungu atakufungulia barabara. Ukistick kwa Mwenyezi Mungu atakupatia connection. Right now akina Bahati walitoka, Willy Paul wakatoka, Mr. Seed saizi ametoka. That's why we don't have gospel artists. And these people wakati walikuwa wanatoka hawakumenta mtu ama kama walimenta mtu kwa gospel, ule mtu mwenye amementa atafuata nyayo zake, bado atarudi huko kwa secular, ndugu yangu. So we need more upcoming artists, na kama we ni msanii uko na kipaji, njoo nionyeshe uko na kipaji, mimi nitakusupport. Kama una pesa ya audio, tutatoa audio mzuri, tutakubrand jinsi nilivyo brand ba mdogo akaingia mjini, akatoa hit song tukauza. Na by the way, unajua ile wimbo yako nilitoa Cassypool. Cassypool hako anasikika. Wakati alikuja nikambatiza kwa maji. Unasikia?
Akazaliwa huko.
Sasa ile ubatizo ameukufuru. Ngoja yule anaenda kulimika huko. Atakuja chini.
Lakini Cassypool yeye anaga shida na wewe. Wewe ndio uko na shida na yeye.
Mimi sina shida na Cassypool. Niko na shida ya fake life ya Cassypool. Sa hizi alitoroka Biashara Street.
Si amekuwa tajiri.
Ako na madeni za chai huko ndugu yangu. Cassypool ako na madeni za chai huko Biashara Street. Kwa hivyo boss, toka Warabuni huko utupate hapa.
Sasa tuendelee kuombea baba tuone kama atapata hiyo story ya hiyo.
Mimi niko nyuma ya serikali na mimi niko nyuma ya Raila Amolo Odinga, na hakuna siku wacha nikwambie ndugu yangu, hakuna mwanasiasa yeyote aliwahi tusi baba. Unasikia? Akaenda angalia sasa hii Gachagua. Gachagua alitukana Raila hadharani, akasema ameweka mitego. Unaona kina Mramba hapo kotini kila siku.
Hata baba ametukana watu.
Boss, ule ni baba, ndio maana anaitwa baba. Unaweza bishana baba yako? Kama Ruto mwenyewe baba amemlea na Ruto anatambua baba kama baba. Ushasikia Ruto anatusi baba? Eh? Gachagua anatusi Raila, anasema siingie State House. Sasa hii nani anatawala State House? Junet anaenda kuwa interior. Eh?
Junet Mohamed.
Pesa sisi ndio tunaweka. Eh?
Lakini pesa mnaweka lakini hakuna pesa.
Stima, ngoja. Sutulie ndugu yangu. Stima sisi ndio tunawasha Kenya. Hii token unalipa unajua pesa.
27 inafika.
Boss, siasa ya 2027 imeisha.
Siku hizi rafiki yenu nani ako na pesa, KRG.
Nani huyo?
Siku hizi ako Netflix.
Ameenda, ameisha.
Ako Netflix na kipindi ana act huko.
Ameisha bwana. Boss, KRG anaipa madeni. KRG ni kama Cassypool.
So Netflix wanamlipa.
Wapi boss? Wapi?
Juzi nimesikia Eric Omondi akimwongelea vibaya.
Ye,
Ni kama
unajua mimi tangu mwanzo nimekuwa nikipiga KRG, nikisema KRG anaishi fake life. Nilishinda nikipiga Cassypool anaishi fake life, na imekuja ikaonekana peupe. Mimi niliambia watu kwamba zile magari KRG alikuwa anaendesha ni magari za KRG alikuwa anafanya kazi kwa yadi ya gari. Anapatiwa Range Rover leo, enda market, kesho anapatiwa gari fulani, kesho anapatiwa Harrier, unasikia? Kesho anapewa Lexus, aenda fanya marketing.
Hizi ni kazi, si ni kuinfluence.
Ndio nakwambia.
So unasema KRG ni kama Bradley tu.
KRG ni kama Goliath. So saa hii ule mtu alafu gari mingi zenye KRG alikuwa anaendesha zilikuwa za Jalango. KRG alikosana na Jalango, sasa hizi wako wapi?
Wakukosana, Jalango amekuwa busy.
Boss. Jalango sasa ndugu yangu listen, Jalango amekuwa busy, Jalango anazunguka na Obina.
Amekuwa busy. Kazi ya mbunge mingi.
Eh? Jalango anazunguka na Priscinda. Amekuwa busy wapi?
Prince Indah ni star.
Eh? Kwani ngoja, ngoja, kwani KRG sister?
Ah. Unajua Prince Indah ni star kushinda Diamond.
Ngoja KRG sister. Ngoja KRG sister.
Wewe ndio umesema hivyo.
Ah,
Wewe ndio umesema hivyo. Mimi naongelea Prince Indah.
watu wangu kwa comment section. Comment section umesikia jamaa bila anasema.
Wewe tuonane bwana. Uko na message nyingine?
So guys, mimi ni MC Blaze, jirani wa rais, official cha wa rais, na mimi ndio nanyosha industry na uweka wasanii sawa, na nyorosha.
Hater wa wasanii. Hater wa wasanii.
Mimi sipendi dogo, hata weka unaishi fake life, nakwambia unaishi fake life, na mimi sijai kuficha.
Ah, mimi nakula tu madodo yangu chapo nini.
Weka unaishi fake life.
Kama ni okada napanda okada.
Mimi unaona, sikiza, wacha nikwambie kitu moja dogo, tukisign out. Once unaambia mtu ukweli, ana nguvu ya kukupiga.
Ya muhimu sana. Ya ukweli muhimu. Hapo mimi na agree na wewe.
So mimi naambiaga wasanii,
Ni vizuri tuambianage ukweli na tuishi maisha yetu.
ndio maana hakuna msanii ashanipeleka mahakamani kwa sababu hakuna kitu nishaidanganyia mtu.
Wana pesa ya lawyer.